Kheri James ametoa kauli hiyo wakati akizindua shina la wakereketwa wa CCM Chato jijini Dodoma na kusema wapinzani wasipewe umaarufu wa kuonewa huruma pale wanapokamatwa na kusekwa ndani.
Mwaka huu wa uchaguzi kutakuwa na kelele nyingi, na nyinyi mlioko serikalini mna kazi sana. Katambi, acheni kuwapa umaarufu wa watu hawa, mnawakamata kamata, acheni kuwakamata hawa. Hawa mnawakamata wanaanza kulia mpaka huko duniani, oh, nimekamatwa, baba nisaidie. Wajinga tu, tusiwape umaarufu ambao hawastahili. Mwanasiasa mmoja amefanya ziara Dar es Salaam, hakukamatwa na mtu. Amekwenda Pwani, hakukamatwa na mtu. Amekwenda Lindi, amekwenda Mtwara, hakukamatwa na mtu. Kaingia Lindi kafanya vituko pale, kakamatwa. Anasema serikali hii inatuonea. Hivi serikali kama inakuonea ilikuwachaje Dar es Salaam?
Aidha, Kheri James amewashauri Watanzania kuhakikisha wanawachagua viongozi bora na si bora viongozi katika uchaguzi mkuu ujao.
Kuelekea kwenye uchaguzi, wanafahamu mwaka huu wana jukumu la msingi kabisa la kwenda kuwachagua madiwani wao, wabunge wao na rais wao. Lakini katika uchaguzi huu hatuendi kuchagua watu tu, tunataka kuchagua watu wenye sifa na uwezo wa kututendea kazi tunayoitaka. Tukapate madiwani bora, wabunge bora na rais. Sinamjua kuna bora kuliko yeye.
Kwa upande wake, mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema wanadodoma wapo tayari kufanya maajabu katika uchaguzi ujao kwa kuchagua madiwani, wabunge na rais kupitia Chama cha Mapinduzi.
Shukrani zetu kwake ni kubwa kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye jimbo letu la Dodoma mjini na mkoa wa Dodoma kwa hususan. Dodoma chini ya Magufuli inashuhudia kila kitu ambacho ukikuti sehemu nyingine. Ndugu mgeni rasmi, Dodoma ndio sehemu pekee Tanzania nzima ambayo tunaongoza kwa mtandao wa barabara za lami.
Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.